Kaka, mambo vipi?
Bwana fresh.
Uko poa kabisa?
Namshukuru Mungu niko poa kabisa.
Mchezo umemalizika, Yanga Afrika ameshinda na amefuzu. Nyote mmefuzu. Una neno gani kwa mtani?
Niseme nimpe hongera mtani, amejitahidi, amecheza mpira mzuri. Japo Mwarabu ameteseka leo, mpira aliocheza amecheza kwenye maji. Najua na mtani hajazoea mateso kama haya. Na Mwarabu hajazoea mateso kama haya. Kwa hiyo mtani kidogo amejitahidi kutumia madhaifu ambayo Mwarabu ambayo ameyapata. Kwa hiyo nimpongeze mtani, amefika katika hatua ambayo kufika kwake ilikuwa ni mtihani mkubwa sana.
Ulikuwa unafikiriaje? Labda pengine ulikuwa umefikiri matokeo yangekuwaje?
Mimi nilikuja kujua kabisa kwamba mtani leo atapata tabu. Ndio matokeo ambayo nilikuwa ninayo mimi, mtani atapata tabu. Kwa sababu Mwarabu sio mtu wa kumchezea bwana. Mwarabu mpira anaujua. Leo washukuru mtani, ashukuru mvua ujue. Bila mvua mtani asingetoboa.
Sawa sawa.
Ndio.
Lakini hiyo mvua unayozungumza mara zote huwa inakuwaga inawasaidia sana. Wanasemaga hivyo kiasili. Leo inakuwaje leo pia unasema kwamba mvua inaenda kumsaidia mtani ambaye Yanga Afrika?
Sisi wa Tanzania kawaida yetu tushazoea mateso. Mateso sisi tumeyazoea, na ndio maana unaona mtani ametumia yale yale mateso ambayo anajua kuyatumia, kwa sababu mtani popote utakapomweka, Mtanzania tuseme in short, utakapomweka popote anaweza kuperform. Sisi tuko kama jiwe. Kwa hiyo wameona sisi jana tumeshinda na wao wamejitahidi leo washinde. Nimpongeze mtani kwamba akafika robo finali, ajitahidi afike hata nusu, maana sisi Simba tunachukua kombe. Ili kombe safari hii hatuliachi.
Klabu bingwa hiyo.
Klabu bingwa.
Na Mamelodi Sundowns uko mbele.
Yaani yoyote atakayejitokeza mbele sisi tunapiga kama ngoma.
Vipi Yanga pia mnawataka Yanga?
Tena tunamtaka haswa. Tena tukikutana naye tunapiga 10 huyu.
Eh?
Huyu 10 sisi tunatandika.
Wale saba?
Huyu 10.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu sisi uwezo wetu ni mkubwa.
Atunze maneno. Mwambie tunze maneno. Eh?
Usitufananishe bwana na usitufananishe bwana, unatukosea.
Mwambie tunze maneno.
Huwezi kufananisha sisi na Yanga bwana.
Sawa, game imechezwa. Pengine kuna mchezaji yoyote ambaye alikuvutia kwenye mechi ya leo hii?
Nimeenjoy kwamba ndugu yetu Mtanzania nani Mwamnyeto amejitahidi kuonyesha kwamba yeye ni captain kwenye timu. Mimi nimekuwa na utulivu mkubwa sana kuangalia mechi ambayo inaendelea. Mwamnyeto nimeona utulivu wake mkubwa sana leo ameonyesha. Kwa hiyo ameonyesha namna gani yeye ni mkubwa pale nyuma, amejitahidi kuzuia, amejitahidi kucheza mipira mizuri, amesolve ambao mipira ambayo inaweza kuleta madhara katika klabu ya Yanga. Na Mayele naye pia kidogo amejitahidi.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Kiwale.
Kaka, hebu njoo.